Mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha mtaalamu wetu, na leo tutaenda kuzungumzia kuhusiana na mada isemayo kwamba sheria inazungumza vipi kwa vijana ambao wako katika mahusiano na kuahidiana na kutotimiza ahadi waliojiwekea hasa ya kuoa au kuolewa. Leo tutakuwa na mtaalamu wetu hapa, ataenda kuzungumza mambo mengi zaidi kuhusiana na swala hilo. Karibu sana, nami ni Abel Saidi Lowassa, na moja kwa moja niweze kukuunganisha na mtaalamu wetu kwa siku ya leo ili aweze kuzungumzia mambo kama hayo. Karibu sana, tuambie unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Susan Laizer, ni mdau wa sheria.
Sheria inazungumzia vipi kwa vijana ambao wanawekeana ahadi hizo?
Katika hili swala, sheria iko wazi kabisa, imezungumzia vizuri kuhusiana na swala la ahadi ya ndoa. Ikiwa hawa watu wawili wamewekeana ahadi ya ndoa, alafu mmoja kati yao akavunja ile ahadi, sheria imeweka wazi kwamba huyu mtu kati yao ambaye amepata madhara kutokana na ule uvunjifu wa ile ahadi ya ndoa anaweza kupeleka kesi mbele ya mahakama kwa ajili ya kupata fidia ya zile gharama ambazo amekuwa akizitumia wakati ule wa ile ahadi.
Naam. Kesi anaweza kufungulia wapi?
Kesi anaweza kupeleka mahakama ya mwanzo, mahakama zote zinaweza kusikiliza kesi.
Labda utupe kwa undani zaidi kuhusiana na kifungu ambacho imeelezea juu ya swala hili.
Kifungu namba 69 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ndoa imezungumzia kabisa hili swala la ahadi ya ndoa, promise to marry.
Sheria inazungumzia kuhusiana na vijana walioko kwenye mahusiano ya namna gani? Kwa sababu tunajua kwamba kuna vijana ambao wako kwenye mahusiano lakini sio rasmi, ile mahusiano ya kujificha jificha. Na kuna vijana ambao ni mahusiano ambayo tayari wameshaenda kutambulisha hata kanisani na kwa wazazi wao. Sheria inazungumzia kwa mahusiano ya namna gani?
Kwa hapo sheria inazungumzia kwa wachumba hawa waliotambulika kwa wazazi. Haya mahusiano ambayo tayari ni rasmi. Kwa hiyo utakuta kijana labda ameshapeleka posa kwa binti, labda kapeleka ni ng'ombe, kapeleka mbuzi, kapeleka nini, labda kashafanya engagement, alafu unakuta binti anakuja kuvunja ile ahadi ya ndoa, ambapo sasa kuanzia kutokea pale huyu mwanaume anaweza akapeleka kesi mahakamani kwa ajili ya kudai zile fidia kutokana na madhara aliyoyapata kutokana na ule uvunjifu wa ile ahadi ya ndoa ambayo haikufikiwa.
Wahanga hasa wa swala hili sana ni vijana wa kike au ni wa kiume? Jaribu kuangalia.
Hapo kujaribu kuangalia ni wote, inatokea kwa wote. Kwa sababu hii promise anaweza akaweka mwanaume au mwanamke. Japokuwa kwa kitamaduni za Kitanzania ni mwanaume ndio anayeoa. Kwa hiyo utakuta mara nyingi binti anaweza akakataa, basi ikawa ni shida kwa mwanaume. Lakini pia mwanaume anaweza akatoa posa, akafanya vyote kwa ajili ya kutaka kumuoa huyu binti. Lakini baadaye mwenyewe kwa sababu zake binafsi akaamua kuvunja yale makubaliano, kwa sababu kama ndoa ni makubaliano. Kwa hiyo baada ya kuvunja yale makubaliano, binti anaweza akapeleka kesi pia mahakamani kudai kwamba labda ameharibiwa ile reputation yake, status yake imeharibika. Kwa hapa ni wote, mwanamke au mwanamume anaweza akafanya hivyo.
Wote wanahusika.
Ni yani sheria imesema kwamba every person, mtu yote ambaye anahisi kupata maumivu, yani madhara kutokana na kile na ule uvunjifu ambao umetokea, anaweza kupeleka kesi mahakamani.
Umesema kwamba ni vijana wale ambao tayari wameshaenda kutambulishana kwa wazazi. Sasa vipi kuhusiana na hao ambao wanafanya kimya kimya? Kwa sababu tunaona kwamba wengi wao wanaoumizwa sana ni hao ambao hawajaenda kutambulishana kwa wazazi. Sheria inazungumzia vipi kuhusiana na hao? Mbona kama itakuwa imewabagua wale ambao hawajaenda kutambulishana?
Kwa hapo ndugu mtangazaji, sheria imetulia, yani haijaongelea kuhusu wale. Imeongelea sana sana kwa ambao ni rasmi, ambapo wameshafanya, yani kuna vitu, kuna hatua fulani fulani wameshazifanya kwa ajili ya kuwafikisha kwenye ile lengo lao la ndoa. Ndio.
Sasa nyie mnawasaidiaje sasa vijana hao sasa ambao kuna ambao hawajui sheria kama hii na wamekuwa wamebaki na maumivu? Sasa nyie mnawasaidiaje?
Kiukweli katika jamii zetu bado vijana hawajajua bado kwamba kuna hili swala, kuna hii haki ya kwenda ku claim for damages, yani kutaka fidia ya vitu walivyovifanya. Lakini nadhani kwa kupitia vyombo vya habari kama hivi na yani kuna namna tu jamii inatakiwa kuelimishwa kujua kuhusiana na hii ahadi inakuwaje.
Ushauri wako sasa kwa vijana hasa ambao wamekuwa wakipatwa na matatizo kama haya, nyie kama wadau wa sheria, labda kuna kitu ambacho labda ungeweza kuwashauri vijana ili wanapopatwa na changamoto kama hii waweze kujua sehemu sahihi ya kuripoti?
Kwanza wanapofanya makubaliano, kama nilivyosema kwamba tayari ndoa ni makubaliano, na ili makubaliano yafikiwe kuna hatua za kisheria, kuna namna inaangaliwa kwamba labda huyu mtu ana capacity, ana ule umri wa kuoa, labda ni mtu ana akili timamu na kadhalika.
Sasa pia kuna swala la intention, ile nia. Lazima huyu mtu anayeweka ile promise ya kuoa lazima awe tayari na ile nia ya ndani. Kwa maana mtu anaweza akawa kwa hali tu ya utani akamwambia binti nitakuoa, lakini isitimie. Kwa hiyo lazima kwanza waangalie ile nia, na pia tutazidi kutoa elimu juu ya haya masuala kupitia vyombo vya habari na sehemu zingine tofauti tofauti. Lakini pia endapo kama mtu atahisi kwamba amekuwa aggrieved, ameumizwa na lile tendo, anaweza kuchukua hatua kuanzia sasa kwenda mahakamani. Na muda time limit ya huyu mtu kupeleka ili shauri mahakamani ni ndani ya mwaka mmoja. Yaani hatakiwi kuzidi mwaka mmoja. Kwa hiyo tokea ile siku ile breach imetokea, ule uvunjifu umetokea, anaweza kupeleka mahakamani ndani ya mwaka mmoja. Ina maana ikizidi ndani ya ule mwaka mmoja, zile haki haizi kuzipata.
Labda kijana anasubiri kwamba mambo yatakuwa sawa, mwenzake baadaye atajirudi. Sasa uone kwamba mwaka mmoja itakuwa ni imeminywa sana hapo.
Kisheria ndio jinsi sheria ilivyotaja kwamba ina time limit, yani sheria imeweka kuna law of limitation. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa na muda wake. Masuala ya mkataba yana muda wake. Masuala tofauti tofauti, kila masuala yanakuwa na muda wake. Kwa hiyo ni lazima ajitahidi kufanya vile ndani ya ule mwaka mmoja.
Kuna vijana ambao wangehitaji kupata msaada hasa ya kisheria kuhusiana na swala zima la mahusiano, kwa sababu wako wengi walioumizwa. Hasa je, wangekupata vipi kwa ajili ya ushauri na kuelekeza pia sehemu pa kwenda kuripoti matatizo kama haya?
Mimi naweza kupatikana kwa namba za 06 93 09 40 54. Nitazirudia tena 06 93 09 40 54.
Okay.
Kupitia namba hizo wanaweza wakanipata kabisa, wakapata maelekezo zaidi mengi zaidi kulingana na hilo swala zima la ahadi ya kuolewa.
Mtazamaji, asante kwa kushiriki kipindi chetu cha mtaalamu wetu. Natumaini kwamba kuna mambo mengi umeweza kujifunza kwa siku ya leo. Tukutane kipindi kijacho. Mimi ni Abel Said Lowassa.